Tumsalie tu.
Damu kwa damu, na kila mtu anayepata hiyo anadhoofika. Ndio maana nakwenda kucheki HIV. Muislamu mzima shekhe, unaenda kucheki damu, umefanya nini? Wewe unaenda kucheki damu, ulichofanya nini? Anakwenda kucheki damu kafiri, yeye mzinifu, ana wasiwasi, kishapitia wanawake karibu 40, anaenda kucheki damu yake sawa. Wewe shehe unaenda kucheki damu, umefanya nini? Naenda kucheki damu ya HIV. Ulichofanya kitu gani? Kumbe Mungu anasema hayo makosa makubwa makubwa, dhuruba kubwa kubwa, adhabu kubwa kubwa kama hiyo zinaambukizwa kwa damu. Ugonjwa gani huo? Au nini? Omba usikupate. Omba ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akufishe katika kifo cha kawaida. Omba. Tumewaona watu waliokufa kwa AIDS. Nilikuwa na bwana mmoja, yeye alikuwa waziri wa mambo ya ndani Dar es Salaam. Alikuwa anaitwa Ernest Nyanda. Huyu bwana aliniita mimi kwenye mada, alikuwa waziri wa mambo ya ndani, ananionya, anaambia wewe hakuna kukataja taja hapa, Yesu sio Mungu, tutakufunga. Mungu kampa ugonjwa huo kazinizini, Mungu akampa zawadi yake hiyo. Alikwenda Afrika ya Kusini, karudi kwenye mfuko wa plastiki. Wewe una kilo 100, utakwenda kaburini na kilo 2.5. Unakufa unadhalilika, unakufa unadhalilika, na unakufa unajijua kwamba mimi nakwenda motoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na machafu haya. Tena mtu mume akilala na mwanamke aliyekuwa na ugonjwa na kufunua utupu wake, amelifunua jicho la damu. Ina maana unachukua damu na we safari. Ugonjwa gani hilo? Kinga. Kinga. Wengi wanaita life guard. Life guard, kinga. Kinga. Kuna sehemu moja nilikwenda hapa wanaita select. Select kwenye hivi viduka duka. Nikauliza, nikaona vitu sivifahamu, sijaviona, ni vigeni machoni pangu. Nikauliza na hii nini? Wakanijibu vinaitwaje? Kinga au life guard. Yaani wewe, hebu sikiliza, sikiliza mawazo hayo nakupa leo. Sikiliza ukafanyie kazi haya mawazo. Yaani Mungu kakuumba wewe tumboni, kakasirika. Kaleta adhabu duniani, kakasirika. Yaani wewe unashindana na Mungu, mnagombana na Mungu, yani wewe hasira ya Mungu uiziwie kwa kipira cha riali moja. Unaenda kuchukua kipira cha riali moja unavaa kwenye sehemu yako ya siri. Yaani unamfundisha Mungu kana kwamba Mungu ulinikosea, hii ulioniwekea haifai, itakiwa na hiki kitu kije juu. Halafu utapomaliza zile shughuli zako sasa, unatoa kile kipira unatupa kwenye pipa. Sasa kabla ya kufanya hivyo, jiulize kwanza, kilichokufanya wewe na mimi tuzaliwe ni kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi sote tumeumbwa kwa manii. Unatoa manii unatupa kwenye pipa. Mali ghafi ya Waislamu unawamwaga kwenye pipa. Wale walitakiwa waje kisheria ili wamwabudu Mungu, umewatupa kwenye pipa. Siku ya Kiyama sasa Kazi iko hapo. Biai dhambin kutila. Nyinyi mliokuwa kwenye pipa, hebu semeni mliuawa na vipi? Kazi iko hapo. Ndiyo maana waliotengeneza mipira makafiri ya hila katika kumuua Nabii Isa, na Mwenyezi Mungu akapindua hila, kwamba yeye ni mbora kupindua hila. Nyinyi mkitengeneza mipira na yeye anafanya hila. Kongo, wakati niko Afrika nilikuwa Mwanza, Kongo. Baada ya kuona Mungu wa wanadamu anajifanya wajanja, akashusha ugonjwa mwingine, adhabu nyingine. Hiyo ukimwingilia mwanamke dakika 20 25 uume unavimba, alafu ukivimba unakatika, uvae vizuri nyingine kondom. Unashindana na Allah aliyekuleta duniani. Hebu tumwangalie Ayubu anasemaje. Ayubu 41:1 mnaandika 44:1, 41:1 Ayubu anasemaje? Je, unaweza kumvua mamba kwa ndoana? Ayubu anakuulizeni humu ndani, nani anaweza kwenda pale baharini kule kwenye soko kunaitwaje? Matra. Nani anaweza kuwa na mshipi wake akamvua mamba kwa mshipi? Nani anaweza? Waislamu, mbona hamtaki kunijibu? Nani anaweza kuvua mamba kwa mshipi? Hakuna eh? Sasa Mungu anauliza, hivi kuna mtu kati yenu anaweza kuvua mamba kwa mshipi? Baba anasema hivi kuna binadamu gani mwenye haki mbele ya Mungu? Yaani wewe utengeneze kitu kimshinde Allah. Nani? Yupo? Hayupo. Ayubu 9:4 anamalizia anasema, yeye mwenye hekima, mwenye uwezo katika nguvu, nani aliyefanya kuwa mgumu juu yake akafanikiwa? Ni nani aliyefanya jambo ampinge Mungu akafanikiwa? Yupo? Nakuulizeni, yupo? Yaani Mungu analeta adhabu, wewe unatengeneza mipira ufanikiwe kupinga adhabu ya Mungu. Yupo? Hayupo. Tutakwisha. Na wallahi kama hatukukataza jamii, watoto wetu, wake zetu, dada zetu, ndugu zetu, kutokana na jambo hili tutakwisha. Iogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Inapokuja iangalii wema na wabaya, inakumba wote, mashehe, makafiri, safari. Unamkuta mtu ustadhi, imamu, Allahu Akbar, amekufa na AIDS. Kinga, kinga, yaani unataka usiathirike, uende kwa Allah uko fresh. Kinga. 17:32 Qur'an. Kinga, life guard, the whole Quran, the first and the last revelation from God. Kinga. Allah anakuambia nyinyi Waislamu wala msipate tabu kuvaa mipira sijui nini nini nini. Kinga. 17:32 La takarabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kinga. Ukimwona anakuja wewe unaanzia hapa. Kinga. Kinga. Nani anasema adhabu? Nani anasema ukimwi ni ugonjwa? Nani? Ukimwi si ugonjwa, ni adhabu. Hakuna ugonjwa uliyekosa dawa kwa maneno ya Mtume. Kweli ni kweli. Tukisema kwamba ukimwi ni ugonjwa, ina maana Mtume atakuwa nini? Muongo. Ni kweli Mtume wetu atakuwa muongo? Kwa hiyo hii ni adhabu. Hii tauni adhabu. Anaendelea anasema Qur'ani 25:58 anasema 68, Na wale wasiyemuomba Mungu mwingine pamoja na Mungu, wala hawaui nafsi ila kwa haki, wala hawazini. Allahu akbar. Tuseme Allahu akbar. Kinga hiyo, wala hawazini, wala takrabu zina. Unaona habari kubwa. Kwanza toba yake tu. Wewe ukiwa mwoga wa kuzini, fikiria toba yake kwanza. Uweze ukazini mpaka unakufa. Methali 10:27. Nabii Suleiman anasemaje katika vitabu vya kale? Kumcha Mungu kunaongeza umri. Kumcha Mungu kunaongeza nini? Ukiwa sio mcha Mungu utafanya zinaa. Ukiwa mcha Mungu utaogopa zinaa. Kwa hiyo huwezi kuathirika na adhabu ya Mungu inayohusu zinaa. Mathayo 4:5-28. Yesu Isa mwana wa Maria anasema msitizame. Msitizame. Kule kwetu Afrika kule zamani zamani, navyokumbuka mie wakati bado mdogo, zamani kabisa, zamani ukimtaka mwanamke, zamani ukimtaka mwanamke miaka miwili mitatu minne, na saa ingine usimpate kabisa, na maneno mengi samani, utaonga sana, utapeka sana pesa kumtaka mfanye uchafu. Zamani miaka 4 na humpati. Karne hii sayansi hii wanaita wenyewe ya sayansi na teknolojia, ukimtaka mwanamke dakika 5 nyingi. Nyewe mnasema tena, wewe tu ukijisaulisha tu, ukishatia mashallah umeondoka, yaani ushaondoka tayari. Yaani mashallah maana yake mtoto ni mzuri. Kwa hiyo lazima uendelee sambamba. Ukiingia kwenye laini hiyo umekwisha, umekwisha. Qur'ani 24:31, Mtume anaambiwa na Allah, kinga, waambie Waislamu wanawake, waambie Waislamu wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao. Inamisha macho, unalinda tupu zako, tupu. 32 wanaambiwa wanawake, waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika. Na kuulizeni, sisi tukienda macho chini, wanawake wakienda macho chini, kuna zinaa? Mtaonana vipi? Kwanza mtaonana vipi? Kinga hii hakuna kinga, sijui uvae mipira kwenye sehemu yako ya siri, hakuna. Ndiyo maana sasa Mungu anapiga conclusion, anasema Qur'ani 24:24, siku ambayo itashuhudia ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa wale waliokuwa wakiyafanya. Ndimi kwa nini imetajwa? Kwa sababu ya kuongea. Ase, unajua binti Nadia, wallahi nilivyokuona roho yangu imeenda mbio, mashallah. Ndimi unamchokoza mwenyewe Allah. Na mikono shikaria ni 50 za soda hizi. Wewe soda shilingi 50, eti shilingi riali 50. Na miguu itasema. Kwa sababu gani? Kama yeye hakukufata basi wewe ulimfuata. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitatoa ushahidi siku ya Kiyama. Swala ala nabii. Na lazima Waislamu tukubali tusikubali kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu.
Qur'an 4:17. Sasa conclusion, tunamaliza. Toba inayopokelewa na Mwenyezi Mungu ni yale wanayefanya uovu kwa ujinga kisha wakatubia kwa upesi. Hao ndio Mwenyezi Mungu hupokea toba yao, na Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Toba inayofanya kwa ujinga, ngoja nirudie tena, ni wale wanaofanya kwa ujinga, na mjinga ni yule hajui. Ukishajua wewe unakuwa sio nani. Sasa nataka niulize hapa, tunajua kwamba zinaa ni mbaya au hatujui? Kwa hiyo sisi sio kila nani. Kwa hiyo ukitenda wewe adhabu hii, ukitenda kosa hili ukubaliwi, kwa sababu wewe si mjinga. Tusilete ujanja, tusilete ujanja, tusimfundishe Mungu dini. Allah ndio katufundisha nini sisi dini. Toba anayokubali Allah ni yale wanayofanya kwa ujinga, kwamba ulikuwa hujui, wakaja mashehe vibaya, umezini, Mungu anakataza, na una uhakika ulikuwa hujui, unarudi kwa Allah, unatubia. Mungu anasema napokea toba kwa ujinga. Wajinga ndio napokea makosa yao. Wajinga kina nani Waislamu? Wajinga. Wamefanya madhambi kwa ujinga. Hapa ndani hakuna mjinga hata mmoja. Hapa ndani hapa hakuna mjinga hata mmoja. Wote tunajua kwamba zinaa ni mbaya. Hakuna hadithi ya kupita huku wala huku. Na Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtaitilafiana, 42:10, ikiwa mtaitilafiana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi rudini katika hadithi za Mtume. Kwenye kitabu cha Mungu hatujahitilafiana bado, tuko open. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, adhabu tuliyokuwa nayo tuliyopewa na Allah, wallahi tukirudi kwa Allah tukaacha kutenda maovu, Allah hatutuletea adhabu ya aina yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Rahufu Rahim. Tuko pamoja?